Kiongozi wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atangaza kuwa chama hicho kitafanya maandamano yasiyokuwa ya vurugu kuunga mkono mageuzi na kuweka wazi mkutano hiyo yao ya mashauriano ya umma iliyopangwa itaendelea kama ilivyokuwa imepangwa hapo mbeleni. Huku Mheshimiwa Kalonzo akiomba serikali ya muungano wa Kenya Kwanza kudumisha demokrasia nchini mwetu, kwani wamekuwa na majukumu muhimu katika kutekeleza matakwa ya wananchi baada ya wao kuwa na mgogoro wa muda mrefu nchini Kenya. Na alidai kuwa mswada wa marekebisho ya chama cha IEBC uliidhinishwa kimakosa na Rais William Ruto kwa kuwa alithibitisha kwamba mipango yake ya kuvuruga uchaguzi ujao nchini Kenya kukomeshwa mara moja. Serikali ya muungano wa Kenya Kwanza lazima ijiulize alifanya nini ili ionekane kwa wingi sasa, kwa kuwa umma unafahamu ukweli unaozunguka kuhusu kilichotokea. Hii ni wazi ya kwamba Kalonzo ataweza kupigania nafasi yake ambayo aliweza kuahidiwa na serikali ya Azimio la Umoja kama kweli wangeweza kuibuka kuwa washindi, na kipindi hiki wanapoamini kwamba Rais William Ruto hakuweza kupata ushindi huo, na ni wazi wataweza kupigania ushindi huo. Je, Kalonzo Musyoka pamoja na wenzake wataweza kupigania nafasi hii na Rais William Ruto, je, ataweza kukubali kuondoka ama kubanduka katika mamlaka ambayo aliweza kukabidhiwa mwaka uliopita kuwa rais wa nchini hii ya Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.